Mwanamke, mtu anapotaka kurudiana na wewe kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, kulipiza kisasi. Wengi wanakujaga kulipiza kisasi kwamba huyu si alinifanyia hivi, ngoja sasa na mimi niende nimkomeshe. Kuhusu kisasi kuna story nitakuja niwasimulie siku nyingine. Leo nina dakika chache tu. Unakuta mtu ameenda huko kapata labda magonjwa, kapata nini, ili kukamilisha misheni yake anakuja kukuambukiza au kukufanyia kitu chochote kibaya ili tu na wewe uumie kama alivyoumia. Jambo la pili, kukamilisha mpango wake ambao alikuwa aishauanzisha na wewe. Unakuta mwingine umedate naye, alikuwa na mipango yake lakini haikutimia, mkaachana. Huyo mtu atarudi kuja kutimiza mipango yake, yaani atahakikisha inatimia. Kama kuondoka ataondoka, kama kubaki atabaki. Jambo la tatu, ameona hakuna mtu mwingine kama wewe, ameona kwamba you are the best, ameona kwamba yani, tusiwe tu negative kwamba ex amekuja kulipiza kisasi sio nini. Hapana, wengine wanakuja with good intentions. Ametembea huko wapi wapi wapi, ametembea east and west, mashariki huko wapi, akaona kwamba hakuna kama wewe, kaona kwamba you are the best, kwa hiyo amerudi kuja kuwa na wewe for life. Wengi wakirudigi, wakishajua makosa yao wanakuja moja kwa moja. Kwa hiyo jamani, sio kila ex kaja kulipiza kisasi. Na unapotaka kurudiana na ex wako, tumia akili timamu, usitumie hisia. Fikiria vitu alivyokufanyia, fikiria kama anafaa kupewa huo msamaha au hafai kupewa msamaha. Kwa hiyo tumia akili timamu. Yaani hapa unatakiwa utumie akili timamu haswa, la sivyo ndo vitakupata. Hii point ya kwanza na ya pili ndo itakuwa ya kwako. Kwa hiyo jamani, hakikisha kwamba amekurudia, alikuwa anakupe, yaani utaona tu pale unapotumia akili timamu utaona. Nawapenda sana guys.